Bwana ananishuhudia kwa haya nayoongea ni kweli.
Na unatakiwa uongee.
Ehe. Sasa nikikaa sehemu nakutana na malaika, malaika wanakuja na tray kama ya gold, na katika hii tray kuna matunda.
Okay. Okay.
Unaona? Wananiambia chukua mtumishi wa Mungu ule.
Mm.
Sasa nikawa nashangaa nasema hao wako katika ulimwengu wa roho, mimi niko katika ulimwengu wa mwili, nakulaje?
Yeah.
Lakini kweli najiona nakula, na kuna wakati najiona kama nakula kweli. Kwa ikawa ni kawaida, nikikaa sehemu wanakuja malaika au wanakuja na kama kitu kama mkate.
Mm.
Wanakuja nacho wananiambia chukua mtumishi wa Mungu kula.
Kitu chenye mfano wa mkate.
Ehe, mkate.
Au unakuja mkate labda una brand ya Bakhresa pale.
Hapana, yani unaona kabisa huu ni mkate. Unajua vitu vingi ambavyo tunaviona hapa duniani tumepewa kwa hekima ya kimungu, kwa Mungu amewavuvia watu wavigundue nini kama vyakula vingine, hata matunda mengine unaona. Kwa hiyo nilikuwa naona matunda kama ndizi, hizi zabibu, maepo, unaona, na vitu kama hivyo.
Ya bibi. Alivyokuwa akikuletea, ulijikuta automatically unakula au okay, sasa mimi nachukua nakula. Nakata hivi kipande hivi au unakula kiroho roho pia?
Yaani kwa sababu mimi ndo kipindi hichi sasa baada ya miaka ndo nikaanza kuelewa kuwa ile ilikuwa ni rohoni, unaona.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa naweza kula katika roho, unaona.
Ah, kwa sio ile unakula hapa labda unamwambia malaika chumvi labda nisaidie niweke tena kwenye tunda ili hapa nini.
Ehe.
Inakuwa sio hivyo.
Hapana, sio kwamba eti unakula hivi yani unaanza kukata kabisa au unashika hivi, lakini ni katika roho kabisa, unaona eh?
Yeah. Yeah. Okay. Mm.
Ikafika wakati sasa mimi nilivyokuwa naomba na wenzangu ile neema ya kinabii, unaona, kwa sababu nimeitwa katika huduma ya kinabii na ni huduma kubwa sana.
Okay. Okay.
Wenzangu wakawa wanaanza sasa ku receive, ku experience vitu ambavyo na experience, unaona.
Mm.
Tunaenda kanisani, tuko kwenye maombi, tunaona kuna chombo kinatokea kina chakula. Kama huyo kuna binti anaitwa Bumi, kama atausikia ushuhuda huu atakuwa anakumbuka naye.
Okay, sawa.
Anasema wakati ameingia kanisani akaona kuna chombo kimetokea cha dhahabu, chakula kikawa kinatokea, akawa anapewa ale.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa vitu kama hivyo vikawa vinatokea. Nakumbuka sasa kuna siku ambayo nilikuwa naomba, Bwana Yesu aliniambia nipige magoti. Sasa mimi nikawa nimechoka, anasema Bwana nataka nitoke, unaona, nataka nisimame, miguu inaniuma sana.
Mm.
Lakini bado akawa ananiambia hutakiwi kutoka hapo kwenye magoti, endelea kupiga magoti.
Ulikuwa unaomba?
Nilikuwa naomba.
Okay.
Na nilivyoomba ghafla nikajikuta naona, yani nikajikuta naona mbinguni. Sasa si mpaka leo huwa sielewagi kuwa nilikuwa naona yani maono au nilikuwa naenda katika roho.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta naenda mbinguni, na nakumbuka wakati namuona Bwana, nilimuona kama mwanakondoo na alikuwa kama ana kitu hivi, kama sio msalaba basi ni kama bendera fulani hivi, unaona.
Yeah.
Kwa akawa anaongea na mimi, akawa ananipeleka sehemu mbalimbali, akanipeleka sehemu ambayo nikaona kuna vitabu. Ni kwamba kila mwanadamu ana historia yake na unabii wake ambao umeandikwa mbinguni. Yaani historia yako utakavyokuja kuwa, kipi ambacho Mungu amekupa, maisha yako hivyo hivyo. Kwa hiyo wote tunatakiwa tutimize kile ambacho tumeletewa, yani tumeletewa duniani hatima yetu.
Okay.
Kwa hiyo nikaonyeshwa kitabu changu, unaona, nikaonyeshwa vitu vingi ambavyo vingine nimevisahau, lakini hata kule nilivyokuwa ninafika mbinguni nikajikuta napewa matunda.
Mm. Mm. Yeah.
Nakumbuka nilipewa apple, maepo sijui kwa Kiswahili yanaitwaje, lakini apple ambayo ilikuwa lina rangi ya dhahabu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nikawa napewa nakula. Sasa mimi nikawa najiuliza yani kwamba haya maono Mungu ananipa kwa siyaelewi maana yake, unaona.
Yeah. Okay.
Ehe, kwa hiyo hivyo vitu vya malaika vikawa vinatokea sana. Ikafika wakati sasa nikawa naanza kukutana na hawa malaika ambao tunasema ni malaika wakuu.
Wakuu.
Ehe, malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, kuna malaika Raphael.
Okay.
Naomba niongelee ambao watu wanawajua wengine hao.
Okay.
Ehe.
Okay, sawa. Twende.
Sasa wakati siku ya kwanza ambapo nakutana na malaika Gabriel, malaika Gabrieli alikuja na ujumbe.
Mm. Mm.
Nakumbuka alinionyesha maono, na katika haya maono niliona shamba ambalo shamba hilo lilikuwa lina tunaita ngano.
Okay.
Na hii ngano nilivyotazama ile shamba nikaona kuwa kama 90% ngano yote ni mbichi.
Mm. Okay.
Alafu 10% ngano ni kavu, yani ile iliyoiva ambayo iko tayari kuvunwa. Kwa akaniambia unaona kanisa, unaona nini hali ya kanisa la Mungu lililoko duniani.
Mm.
Mungu akija sasa hivi ndivyo atakavyolikuta kanisa. Watu hawako tayari kunyakuliwa kwa ajili ya unyakuo.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ninashangaa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa sasa Bwana Kitu ambacho nilikuja kukielewa ni kwamba Bwana alitaka aniandae kwa ajili ya huduma ambayo ninayo, kwa sababu nilikuwa bado sijui uzito. Yaani nilikuwa naona kama utani, unaona kuna vitu vingine unapitia unaona utani. Alafu nasema mbona ni mimi tu na vi experience, wenzangu vipi?
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo unakutana na Malaika Gabriel na anaweza kuongea na mimi na anasema nimetumwa kwako na Bwana. Sasa mimi najiuliza nasema inawezekanaje malaika huyu mkuu aje kwa mimi, kuna kipi ambacho Mungu anataka kukifanya? Kwa hiyo nikaanza kuzoea hayo mazingira ya kukutana na malaika, ikawa ni maisha yangu sasa. Maisha yangu ya kawaida, unaona?
Ulikuwa unaweza kuwatofautisha kati ya Gabriel, Raphael na Mikael?
Yeah, nilikuwa naweza kuwatofautisha.
Mbali na wao wakija na utambulisho wao. Yaani mimi nazungumzia ile mionekano.
Ehe, sasa ngoja hapo nikwambie, kwa sababu kuona kwanza niseme huwa Roho Mtakatifu, unaona? Ndio maana kuna tunahitaji tuwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kutambua roho. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu unatambua hii ni roho ipi.
Okay.
Yaani nilikuwa nikimuona Malaika Gabriel sihitaji, yani sio kwamba yeye huwa ni mara chache sana huwa anajitambulisha. Nikimuona huwa nasikia neno ananiambia, labda ni kwa Kiingereza, kwa sababu huwa Mungu ananisemesha sana kwa Kiingereza. Mimi ni mtu najua kwa Kiingereza kwa kiasi, sio sana.
Okay.
Labda atasema Angel Gabriel is here. Yaani kwa namna fulani roho malaika atakaye kuwepo pembeni yangu nitakuwa namjua. Yaani najua huyu ni malaika fulani.
Okay.
Huyu ni malaika fulani. Yaani ile bila tu kuambiwa, Roho Mtakatifu anaweza kunijulisha.
Okay.
Na hata namna ambavyo wanaongea unaona ni tofauti, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka kama kuna siku nilikuwa nimesoma kitabu cha ambacho nahisi ni kitabu ambacho kilitolewa katika Biblia cha Henoko. Ukienda ukisoma utasikia habari kuna malaika wengine ambao hawajatajwa kwenye Biblia, lakini tukisoma kwenye Biblia anasema huyu alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye alinyakuliwa.
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo nimesoma, unaona, nakumbuka nilikuwa hostel.
Okay.
Haya nilikuwa napewa kwa njia ya maono.
Yeah.
Ile nimelala kitandani. Ghafla malaika wanne wakatokea. Unaona, alikuwa malaika Gabriel, malaika Michael, malaika Raphael na kuna malaika anaitwa Uriel.
Okay.
Unaona? Sasa nikawa nashangaa nasema hivi vitu ninavi-imagine au ni vipi? Unaona? Kwa sababu yaani nilikuwa naona so sasa katika mwili, yani kama ninavyokuona wewe hivi.
Yeah.
Hapana. Nilikuwa naona katika roho. Sasa nikawa nashangaa nasema hivi na inawezekanaje yani kwamba nina imagine, kwa sababu nimetoka kuwasoma lakini ghafla wakawa wamenitokea wamenizunguka.
Yeah. Okay.
Unaona, kwa nikawa nashangaa ile neema ya Bwana ambavyo ilivyokuwa kubwa katika maisha yangu.
Yeah. Ndio.
Unaona? Na nakumbuka kuna siku nilikuwa naomba, then wakati naomba chumbani, nakumbuka nilikuwa naomba.
Yeah.
Sasa wakati naomba akatokea malaika, kwa sababu kuna wakati malaika Mikael namuona ni mrefu mkubwa, lakini kuna wakati namuona ana sio, yani sio lile umbo kubwa. Kuna siku sasa wakati naomba hiyo siku ndo nikaamua nasema leo naomba kwenye kuendea huko, nikaona malaika Mikael ametokea. Unaona? Na nilikuwa siwezi kumuona vizuri, lakini nilikuwa naweza kuona umbo lake na nikajua huyu ni malaika Mikael.
Okay.
Ametokea ni mkubwa, yani hata lile jengo nikaliona kama ni dogo. Unaona jengo hapo tulilopo. Yani alikuwa ni mrefu sana na mimi nilikuwa naweza kumtazama kwa kumwangalia hivi juu.
Okay.
Unaona?
Lazima uinue macho juu hivi.
Kwa Mungu alikuwa ananipa hizo experience, uzoefu, ili nianze kuzoea huduma ambayo amenipa, kwa sababu ndio vitu ambavyo nikawa natakiwa ni experience na ninafundishwa navyo. Unaona? Hata ile ujue Mungu akikufunulia vitu kwa namna fulani unakuwa unabidia kumtafuta Mungu, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yani kuna vitu fulani ukikutana navyo unasema kweli Mungu yupo. Nijitahidi nimtafute Mungu. Nijitahidi niwe mtakatifu. Kwa Mungu alitaka anipe hiyo, anipe hiyo hamu hiyo ili niende, kwa sababu na pia na huduma ambayo alikuwa amenipa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo, au niendelee?
Tuendelee bana. Sisi tunakusikiliza wewe. Sisi tunataka habari za Yesu. Malaika sisi hatujawahi kuwaona, kukutana nao. Umeelewa? Kama hivyo niko tunataka tusikie, tuone pia. Na hiyo ya kwa mfano umeeleza experience moja hapo ya kumwona malaika wa yule rafiki yako nyuma ambaye akakuzuia usimwambie, usiongee kitu. Ile ni inatokea automatic au una labda una okay sawa, unaomba Mungu hapa nataka nione malaika juu ya
Hapana, ni kwa neema ya Bwana.
Ni kwa neema.
Yaani kwa neema ya Bwana, yaani ni kwa sababu kama nilivyokuambia ni kitu ambacho aliniita na nilitaka niwe serious zaidi na kumtafuta na wokovu na huduma ambayo amenipa, kwa sababu ujue unavyoitwa na Mungu huwa hujui kuwa wewe umechaguliwa.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anachagua kutumika. Kwa hata Musa ambavyo alichaguliwa hakuchagua yeye. Yaani unavyokuwa unatumwa duniani umeshachaguliwa tayari. Kwa Mungu alitaka kunionyesha kuwa ninachokisema kuwa nimekuchagua, nimekuchagua kweli kweli.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo hiyo ilitokea tu automatic, na nilikwambia kuwa macho yangu ya kiroho yalikuwa yamefunguka na nilimuona huyu malaika alikuwa na shine, anang'aa kama dhahabu.
Yeah. Kama dhahabu.
Unaona, na nilikwambia mkono wake ulipita nyuma mgongo wa huyu rafiki yangu, ikatokea mkono wake, nakumbuka mpaka leo, ni kitu cha ajabu sana.
Mm. Yeah.
Ikatokea kwenye tumbo lake, afu akafanya hivi, hakuongea, akafanya hivi.
Yeah.
Kwa akaniambia usinitaje.
Mm. Ah.
Kwa hiyo sikumtaja.
Sawa, lakini tukiwa tunafanya kipindi hapa, ikitokea labda umemwona malaika wa kwangu yuko nyuma yangu hapo, mimi niambie bwana. Usinifiche. Uniambie ukweli bwana. Au kama
Ujue unapokuwa Mkristo, uje nikwambia unapokuwa Mkristo una malaika wako. Yaani kila Mkristo ana malaika wake, lakini ukitaka kutembea na malaika wako ni kwamba cha kwanza lazima uishi katika mapenzi ya Mungu.
eh. Mm.
Cha pili uwe ni mtu wa maombi sana, mtu wa kufunga na maombi.
Mm.
Unavyoendelea kufunga na maombi, utu wako wa kiroho unafufuliwa. Kwa kama hujawahi kuona maono, ukitaka kuanza kuona maono, ujue watu wanafikiri maono ni baadhi ya watumishi kwamba kwa huduma zao, lakini kuna maono ambayo Mungu anatakiwa wewe aanze kukuonyesha kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu ukiachana na kuwa na mtumishi nini, una maisha yako personal.
Okay. Okay.
Kuna wakati Mungu inabidi akusemeshe vitu ambavyo wewe mwenyewe kama mwenyewe unaona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni neema, lakini pia bidii yako ya kumtafuta Mungu na kiu namna gani, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini mimi pia niseme kwa upande wangu ni kwa sababu ya huduma na kitu ambacho Mungu aliniitia. Kwa hiyo amini una malaika, na si kwamba wakati wote naona, ni pale ambapo Bwana akitaka ni experience vitu au kuna kitu anataka kunipa, unaona.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kuna wakati ambapo nakumbuka tulikuwa kanisani, ilikuwa sasa nikienda kanisani huwa ndo naona malaika sana, yani malaika sana kanisani. Nakumbuka nikiwa kanisani tulikuwa kwenye ibada na nakumbuka watu walikuwa wanaombewa na mchungaji, na wakati wanaombewa nikamuona malaika ambaye yeye sasa mavazi yake yalikuwa kama ya dhahabu.
Mm.
Hapo alikuwa amekuja kama na chombo hivi fulani cha dhahabu, akawa anamimina maji fulani masafi yanang'aa, anamiminia.
Mm.
Walikuwa watu wawili, anawamiminia. Unaona, kwa nikawa nimeshangaa sana, nikasema I say hii si ya kawaida hii, unaona.
Mm. Sawa. Kwa hiyo ikitokea hivyo, ukiona hata kuna kijana huko nyuma ya kamera pale, ukimuona kama malaika yake pia utuambie, ukiona kama ana mzimu pia utuambie pia.
Amina, na iwe hivyo.
Sawa, tuendelee sasa. Mm.
Sasa kwa hiyo nilivyoanza ku experience hivyo vitu nikawa naanza kushangaa sana.
Mm.
Ili naliongea liko deep, naona liko deep.
Yeah. Mm.
Na kama nilivyosema huwa mimi siongei kitu ambacho nimekicreate, yani nimekitengeneza cha uongo, na si kwa sifa yangu, lakini nasema kwa utukufu wa Bwana, lakini pia watu wajue kuwa Bwana Yesu yupo, na ukiamua kumtafuta kama vile vitu ambavyo tunavisoma kwenye Biblia tutaanza kuviona sisi wenyewe, lakini umejitoaje?
Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm.
Unaona? Unaweza ukawa mtakatifu kweli, unaenda mbinguni, lakini usivione. Lakini kama utaamua useme Bwana, mimi nataka nione ulimwengu wa roho, malaika wanaonekanaje? Hebu nionyeshe, nipe neema Bwana. Ujue Mungu kuna vitu sio kwamba eti hataki kuonyesha watu wake, lakini inategemea watu wake wanamtafutaje, unaona?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumetoka, huyo mchungaji wetu tumetoka, tumeenda kwake kumsaidia kazi nyumbani kwake pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tumefanya kazi, tumefanya kazi, tukawa tumemaliza, unaona?
Mm.
Tulivyomaliza kazi, wakati tunaomba, huyu ni mtumishi wa Mungu na anatumika sana.
Okay.
Uwepo wa Mungu wa ajabu ulishuka, anaitwa uwepo wa Mungu ulishuka sana.
Okay.
Nakumbuka yani watu wote tulikuwa tunalia kwanza, yani ilikuwa ni vilio.
Okay.
Ungeingia ungesema ba watu kidogo wana msiba, wanaomboleza au nini, lakini ni afu kulikuwa kuna uwepo wa ajabu, yani tulikuwa tunaona malaika wamejaa malaika mule ndani.
Yeah. Mm.
Yaani walikuwa malaika wengi kiasi kwamba hata watu ambao walikuwa wale sio wa kiroho waombaji, wale malaika wakawa wanatoa sasa ujumbe kwamba waambieni waombe, waombe, hawatakiwi kukaa kimya, maana kuna watu hawaombi.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa katika ile kundi la malaika nikagundua kuna mmoja hakuwa malaika, lakini alikuwa ni mtakatifu kutoka mbinguni.
Mm.
Yaani kuna wakati inafika Mungu anashusha uwepo wake, lakini ujue hivi ni vitu ambavyo Mungu inabidi akupe neema uvione.
Mm. Okay.
Na nilianza kuamini baada ya kusikia shuhuda mbalimbali. Nakumbuka kuna shuhuda ya fulani, mdada fulani wa Kongo, naye aliongelea kitu kama hicho.
Mm.
Bwana Yesu alivyomtokea, alimtokea na Musa na Elia, unaona.
Okay.
Na kuna dada pia anaitwa Rachel Mushala, yuko Zambia. Mume wake anasema kuwa alipata maono kuwa kuna malaika alikuwa amekuja na binti, lakini kumbe yule binti ambaye ametoka mbinguni alikuwa ni binti ambaye yani mimba iliyoharibika, kitu kama hicho, ya yule mama mwenye ile nyumba.
Mm. Okay. Okay.
Kwa yule mama baada ya kuambiwa akasema sijaimwambia mtu hicho kitu, lakini kumbe ilikuwa ni kweli.
Mm.
Kwa baada ya kusikia hizi shuhuda ndo nikaanza kuamini, unaona.
Okay.
Na pia ni kitu ambacho Yesu kilimtokea Yesu mwenyewe, unaona. Yesu ni mfano, tumeambiwa Yesu ni mfano. Kwa hiyo kwenye Biblia unaona Musa na Elia walimtokea Bwana Yesu, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu anaachilia neema, lakini inategemea tunamtafutaje Mungu kwa kiwango chetu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo baada ya kumtazama alikuwa ni mwanamke.
Ah, tuko kanisani hapo.
Tuko nyumbani kwa mchungaji sebleni, sebleni kwake.
Ah, ilikuwa ni nyumbani? Ah, okay, sawa. Aha.
Kwa hiyo wakati kuomba nikamtazama, hakutaja jina lake, lakini nikagundua huyu ni Maria.
Mm. Okay.
Unaona? Nikagundua huyu ni Maria ambaye hapa duniani alitimiza wito wa kuwa mama wa Bwana Yesu hapa duniani.
Okay.
Kusema ukweli nilipatwa na mshtuko sana, yani sikuamini na sikumwambia mtu yoyote kwa sababu niliogopa kwanza.
Mm.
Nikasema nawaambia watu hawa watanielewaje, unaona?
Okay.
Kwa Mungu alikuwa ananionyesha vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana, unaona?
Mm.
Vitu vya ajabu sana.
Maria alikuwa na muonekano gani? Kwa sababu tunaona tu wengine wanachorachora picha, hiyo iko hivi mara hivi.
Ujue hata watu ambao wanachora
Tueleze experience ambayo ulimuona nayo pale, picha ambayo uliiona pale, najua ipo kwenye kumbukumbu yako fulani hivi. So hii tuelezee hapo na sisi tuweze kuna nini.
Alikuwa kama wale malaika, alikuwa na nini tunaita utukufu, si ndio? Utukufu wa Mungu, amevaa vazi jeupe.
Mm.
Nakumbuka kitu ambacho Mungu alinifanya nikione sana ni nywele zake. Alikuwa na nywele za dhahabu ambazo tusemeje zina nini? Curls au zina mawimbi, unaona.
Okay, okay.
Alikuwa na nywele ana nywele nzuri sana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nikagundua huyu ni mwanamke na huyu ni Maria, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nikashangaa sana, nikasema siwezi kumwambia mtu kwa sasa.
Okay.
Naogopa, yani nikawa naogopa nitaonekana kama na yani mimi niko zaidi ya wenzangu, unaona. Kwa hiyo hicho kitu nilikiweka moyoni. Nakumbuka kuna rafiki yangu wa karibu sana, yeye ndo nilimhadisia, unaona.
Mm.
Yeye tu, unaona.
Mm.
Lakini ni mpaka sasa nikawa najua kuwa Bwana alikuwa ananiandaa kwa hivi vitu.
Kwa nini alikuja hapo?
Niweze kusema kuwa siku ile, yani katika siku ambazo kweli niliona uwepo wa Mungu tangia nizaliwe, ni ile siku. Yaani uwepo wa Mungu ulishuka. Yaani mimi na watu wengi tulikuwa tunalia.
Mm.
Yaani unanena kwa lugha unalia, yaani uwepo wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati kundi la malaika linaposhuka huwa linakuja na watakatifu wa Mungu.
Mm. Okay.
Huwa inatokea mara chache sana na sio muda wote, yani ni mara chache sana Mungu huwa anafunua. Nilichokigundua,
Ukisema watakatifu unazungumzia watu ambao wako mbinguni, lakini duniani huko walikuwaga ni watu.
wako mbinguni walikuwa ni watu.
Yaani kwa mfano kama mimi hapa nikifa hapa katika nitakufa katika utakatifu, sawa, kwa nitakwenda mbinguni.
Ehe.
Kwa huko na mimi labda naweza nikaja siku mtu fulani anaomba kwenye kanisa fulani na mimi nikatokea pale.
Na ni kwa sababu maalum, unaona. Kwa mfano kama hapo nimekuambia huyo mdada, huyo mume wake alisema kuwa alimuona huyo binti amekuja na malaika.
Kuna sababu.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni kwa sababu kuwa Mungu approve, na naamini hata yule mwanamke kupitia ujumbe ule kufunuliwa kuwa mtoto wake ambaye hajawahi kumwambia mtu mimba iliharibika, naamini aliamini na akajua kuwa kweli vitu hivi vipo.
Mm.
Na yule dada ambaye wa Kongo mwingine ambaye nilimsikia, unaona.
Mm.
Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuongezea imani na vina kazi yake kwamba hata uki-experience unajua kweli vitu vya kimungu viko serious, yani unatakiwa umtafute Mungu kweli kweli, sababu Mungu ni yupo.
Mm. Okay.
Kwa Mungu anafanya hivyo kwa sababu yake, inategemea sababu ipi.
Mm.
Naamini kwa siku hiyo ilibidi yani aachilie hiyo neema ili ni experience nijue kweli ameniita kwa kitu kikubwa sana.
Okay.
Ehe.
Sawa. Tuendelee.
Kwa hiyo tukatoka hapo, tukawa tunaendelea kuomba na wenzangu.
Mm.
Nakumbuka siku nyingine tulikuwa kwenye mtihani, unaona, nilikuwa kwenye mtihani na ghafla nikamwona kuna malaika anang'aa kama jua.
Yeah. Kama jua.
Kama jua.
Mm.
Yaani sio kama jua kwamba mwanga wake ni mkali kama jua, lakini rangi ya ule mwanga ambao alikuwa anatoa ilikuwa ni kama jua, unaona.
Okay. Anatoa nuru.
Nikamtazama. Anatoa nuru kama jua kwa sababu utukufu nao uko tofauti tofauti kutokana na kategori kwamba huyu yuko kwenye kitengo kipi, kitengo kipi, yani inategemea, ni tofauti tofauti.
Okay. Yeah. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Kwa sababu kuna wengine nilikuwa nikiwatazama naona wao wana rangi nyeupe, lakini wengine kama rangi ya jua. So unajua jua sio jeupe kabisa, ni kama lina unjano njano fulani ya kitu kama hicho.
Yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemwona huyu malaika. Na siku nyingine ambayo Mungu alinishangaza ni kwamba ilikuwa sasa, hiyo ilikuwa ni siku ya pili.
Mm.
Na hiyo siku ya pili tukiwa tunaomba, utukufu wa Mungu ulikuwepo siku hiyo nakumbuka.
Okay. Mm.
Nakumbuka nilikuwa nimekaa kwenye kiti nalia, naona.
Okay. Mm.
Lakini ghafla Ikatokea sasa kama hiyo siku ambayo tuko kwa mchungaji.
Yeah.
Yaani ujue nilikuwa siamini hivi vitu kwa sababu sana nasema hivi ni vitu kweli au nini?
Mm.
Na kama nimesema pia kuwa nilivyokuwa nawasiliana nao watu sio kwamba walikuwa katika mwili kama wewe, lakini wanakuja katika ulimwengu wa roho, unaona.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo siku hiyo nilitembelewa tena, na katikati ya wale malaika alikuwepo Nabii Daniel kwenye Biblia.
Okay. Mm.
Na Nabii Daniel alivyokuja akawa anaongea na mimi kuhusu huduma yangu, kwa akaniambia Mungu amekuchagua, amekupa kitu kikubwa sana, na ndio maana anakupa hizi uzoefu, experience hizi za malaika, unaona, anakupa kwa sababu ya kitu ambacho amekuitia, unaona.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tuliongea sana. Sasa mimi yani nikawa sielewi, yani niko pawili, yani naamini siamini, lakini namsikia kabisa anaongea na mimi, unaona, namsikia kabisa anaongea na mimi, namsikia kabisa anaongea na mimi, unaona, mpaka maombi yalivyoisha wakaondoka malaika wale, wakaondoka.
Mm. Okay. Mm.
Na nakumbuka siku ambayo Mungu sasa akataka sasa kunipa amani kuwa kweli hivi vitu ninavyopitia ni ameamua yenyewe na ni huduma ambayo amenitia.
Mhm.
Nakumbuka tulikuwa tumeenda kanisa la nabii mmoja ambaye nilimuuliza Roho Mtakatifu kabisa asije akawa nabii wa uongo, lakini akanipa amani kwa ni nabii wa Mungu. Yule nabii alivyokuja akanishika, akaanza kuniambia, unaona, tulikuwa tumetoka kama wanafunzi chuoni tumekuja kusali.
Mm.
Akaniambia huyu Bwana amemchagua katika familia yake.
Okay.
Na watu wengi hapa mnajua namna ambavyo Mungu anamtumia, huwa anamuonyesha vitu vingi sana.
Mm.
Yaani anaonyesha maono mengi na anapata mafunuo mengi sana.
Yeah.
Na akawa anaongea anasema kwa wanafunzi ambao mmekuja hapa mnajua kabisa huo Mungu anamuonyesha vitu vingi, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea.
Mhm.
Naona ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Kwa hiyo hiyo ikawa ni siku ya kwanza ambayo nilikuwa naamini, unaona.
Okay. Mm.
Na ujue katika hichi kipindi watu hawajui kuwa kuna watu ambao Mungu anawaita kama manabii wa zamani.
Mm. Okay.
Yaani hiyo ni neema ambayo hatutakiwi kuishangaa, kwa sababu ndio maana Mungu aliandika Biblia.
Yeah, yeah.
Aliileta Biblia kwamba hata katika huu wakati wa mwisho Mungu inabidi aandae watakatifu.
Yeah.
Aandae watakatifu. Kwa kuna uhitaji wa watu kama wakina Musa, wakina Elia, wakina Samueli, wale manabii wa zamani.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa Mungu akaanza kunielewesha hilo jambo.
Mm.
Na nakumbuka pia siku nyingine, hichi ni kizito zaidi, kinafanana, nikisoma Biblia kinafanana na ile siku ambayo Bwana alitokewa na Musa na Elia, lakini sasa mimi haikutokea, haikuwa kama physical.
Sawa. Mm.
Sijui wale walikuwa wanaona physical wakina Petro na Yohana, lakini mimi haikutokea physical, unaona, ikawa inatokea spiritual, unaona.
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilikuwa natoka hostel naenda darasani kusoma, lakini ghafla wingu likatokea, yani nikawa naona kabisa wingu limetokea likanifunika, na wingu lilivyotokea likanifunika, ghafla nikaona sasa wametokea watu wawili, unaona.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Na rohoni mwangu, unaona, rohoni mwangu nikagundua kuwa hapa huyu mmoja ni Musa, huyu mmoja ni Elia.
Mm. Okay.
Yaani nakumbuka nilishangaa sana, yani nikasema hivi vitu vinatokea kwa sababu gani?
Mm.
Na pia wakawa wanazidi kuongea kuhusu huduma yangu na kitu ambacho Mungu ameniita, na wakawa wananitia moyo.
Mm. Yeah.
Yaani kuna vitu vingi waliongea siku hiyo ambavyo vingine nilivisahau.
Okay.
Tuliongea sana na nikawa nashangaa naweza kuongea nao wananijibu, lakini sasa mimi nikawa sielewi, unaona.
Mm. Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo baadaye ile wingu likapotea, likaondoka, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo siku hiyo.
Mm.
Na nakumbuka pia experience nyingine ambayo ilinishangaza ya kimalaika, naomba nigusie afu tutaongelea huko kwenye kukutana na Bwana.
Yeah. Sawa. Sawa.
Ilikuwa ni mwaka huu, unaona.
Mwaka huu. Okay.
Ilikuwa ni mwaka huu baada ya kukutana, kwa sababu nilikuwa nimeshazoea sasa, yani ikawa inafika wakati wiki nzima
Uh-huh. Mm. Mm.
nikiwa naomba au nikiwa sehemu namuona malaika Gabriel yuko pembeni yangu. Namuuliza kwa nini unakuja, yani kwa nini unakuja, kuna nini, yani sielewi kuna uzito gani, hivi vitu ni kweli?
Okay, okay, okay.
Akaniambia una kazi kubwa sana ambayo Mungu anataka kufanya kupitia wewe.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anasema kwa Kiingereza, I came to sharpen your spirituality, kwamba nimekuja kuunoa, sijui nitumie Kiswahili gani, yani ukue kiroho, nimekuja kukunoa, unaona, nimekuja kukunoa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimezoea kitu kama hicho. Sasa nakumbuka kuna siku nilikuwa naomba, ilikuwa kama mida ya saa 8, mida ya saa 8 hivi au saa 7, ilikuwa usiku.
Okay. Mchana usiku. Okay.
Sasa wakati naomba, Malaika Gabrieli alikuwa amesimama pembeni katika kitanda changu.
Okay.
Afu nilikuwa sijakwambia kitu, nilikuwa naweza kuwaona wa malaika lakini nilikuwa siwezi kuona sura zao.
Ah, sura zao hazionekani.
Nilikuwa siwezi kuona sura zao.
Yeah.
Yaani hiyo nilikuwa siwezi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo Malaika Gabriel yani alinishangaza tangia siku hiyo, ndo nikaanza kutilia sasa maanani, kumbe hivi vitu ni kweli.
Mhm.
Akaniambia, najua unawaza kwa nini hujawahi kuniona sura yangu.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Akaniambia, akasema itakapofika siku wakati muafaka utaiona sura yangu, lakini kwa sasa bado muda haujafika.
Okay.
Na akaniambia kuna mtu alipromise kunipa hela fulani hivi, aliniambia nimfanyie kitu, akaniambia ile hela usipokee.
Mm.
Sikujua kwa nini, sikutaka kuuliza, lakini yule malaika Gabriel akaniambia hiyo hela usiipokee.
Yeah. Ulikuwa umefanya nini?
Ilikuwa ni kazi fulani ambayo sitaki kuitaja kwa sababu lakini kuna kazi fulani mtu aliniambia nimsaidie. Sio kazi, sio dhambi, lakini ilibidi nimsaidie kitu.
Yeah.
Lakini sasa inaonekana kwa nilivyofikiria mimi hiyo hela ilikuwa sio nzuri, labda ilitoka huko, labda imetoka kufanya vitu fulani. Kwa hiyo malaika Gabriel akaniambia usipokee hii pesa.
Okay, sawa.
Usipokee hii pesa.
Mhm.
Kwa hiyo ndo nikaanza kusema kumbe huu uzoefu naupata sio mawazo yangu, japo huwa mimi huwa siaminigi, lakini ni kweli kabisa.
Mm.
Sasa nilikuambia kuhusu nilivyokutana na Bwana mwaka 2018 na ilivyotokea.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Mungu alifunga kumbukumbu zangu nikawa nimesahau.
Yeah.
Sasa ilikuwa mwaka 2020 ya kitu kama hicho.
Yeah.
Kulikuwa na kijana fulani ambaye tulikuwa tuko na mimi nilikwambia nilikuwa MKKT.
Yeah.
Hata wakati huo nilikuwa bado MKKT, kwa hiyo tulikuwa tunasali UKWATA. Kwa wale ambao wa KKKT watakuwa wanajua UKWATA ni nini.
Utuelezee sisi tusijue tukisikia yeah.
UKWATA ni chama cha wanafunzi ambacho kuna wa KKKT, kuna wa Anglican, kuna Moravian na baadhi ya makanisa siyajui, lakini hayo matatu kwa ambao wanajua KKKT yani UKWATA.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wa KKKT, wa Moravian, wa Anglican na makanisa mengine.
Mnakuwa mnasali kanisa lipi?
Yaani tuna pale pale shuleni pale tunapofanya fellowship,
Dhehebu lipi? Ah, okay. Okay, wewe unazungumza maisha ya shule hapo. Okay, sawa.
shule au chuo, kwa hiyo ndo tunakuwa tunasali hivyo.
Okay, sawa.
Sasa wakati ambapo nimejuana na kijana, ni kwanza nilikuwa namjua, ni kijana ambaye yani tuseme ni sawa ni Mkristo, alikuwa ni mwanaukwata kama mimi, lakini alikuwa ni wa kawaida, yani ni mtu ambaye ni Mkristo lakini ni yule wa kidunia, yani ukimwangalia tu kama ni brother man fulani hivi, unaona, ana ubisho ubisho, unaona, na ni mtu pia si mhukumu, lakini ni mtu ambaye anaishi haya maisha ya kidunia ya kawaida ya dhambi nini hivyo, ujana si unajua tena.
Yeah. Bisho tu. Yeah. Ya kawaida. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa kila nilikuwa nikitoka, maana hapo sasa nilikuwa nakaa nje.
Mm.
Natoka hivi naondoka naenda nyumbani, unaona.
Mm.
Na ghafla namuona anatokea kwenye maono, yani ninavyotembea hivi barabarani namuona anatokea juu, alafu amevaa mavazi meupe, kanzu nyeupe.
Yeah. Okay. Mm.
Alafu nasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia huyu ana kitu cha kimungu.
Mhm.
Ana kitu cha kimungu.
Okay.
Unaona, hiyo ikawa mara ya kwanza.
Mm.
Siku ya pili tena baada ya muda kupita, ikatokea tena hiyo mara ya pili.
Yeah. Mm.
Nakumbuka nilikuwa naongea na rafiki yangu fulani hivi ambaye tulikuwa tunaomba pamoja, unaona, nikamwambia, nikalipuuzia.
Mm. Okay.
Ikatokea tena mara ya tatu, unaona, nikawa naambiwa hicho hicho, lakini nikawa sitajui huduma gani, unaona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa ninashangaa, nasema hichi kitu ni serious, hebu ngoja nikaongee naye.
Okay. Mm.
Yaani hiyo siku naenda kuongea naye mtu blazameni, yeye mwenyewe haelewi.
Okay.
Naambia ni kitu hichi nimefunuliwa na Bwana, una kitu cha kimungu ndani. Yeye anashangaa mwenyewe, anajiuliza sana, anasema kitu cha kimungu kipi?
Mm.
Afu ni mtu wa Arusha, si unajua ile lafudhi ya watu wa Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe anashangaa, anasema hey, zamani labda alikuwa anaimba kwaya tu.
Yeah, okay, so yeah.
Alikuwa anaimba kwaya. Kwa sasa haelewi mwenyewe, nikasema sijajua, lakini cha msingi tutakavyokaa karibu na Mungu, naamini Mungu atakifunua kitu chako.
Okay.
Lakini mwenyewe nikimtazama sioni kitu chochote cha kimungu. Yaani naona kabisa ni mtu ambaye yani bisho, unaona, sio mtu yule wa kwenda kanisani.
Yeah.
Ni sasa wakati nimeenda sasa, baadaye hiyo siku nimeenda nimelala, nikiwa kabla sijalala nimefumba hivi macho, niko katikati ya usingizi na kuamka.
Mm. Mm.
Unaona? Nikawa nasikia sauti ya Bwana, unaona? Nikawa nasikia sauti ya Bwana inaniambia huyu kitu ambacho ameitoa ni kama Paulo.
Mhm.
Ukisoma historia ya Paulo, Paulo kabla ya kutokewa na Bwana alikuwa haonyeshi dalili yote ya kuwa Mkristo, alikuwa si muamini, alikuwa ni mtu ambaye hata ukimwangalia huwezi kufikiria kama huyu Mungu atamtumia au Mungu atamuinua kwa mtumishi, unaona?
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo Bwana ndo akaanza kunieleza. Kwa hiyo nilivyoamka nikapatwa na mshangao.
Mm.
Nikasema kumbe ndo nikawa nimeenda sasa nimepiga naye story. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumeenda, ilikuwa ndo siku ya mwisho, kesho anasafiri.
Mm.
Kwa hiyo nikampa story hiyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe bado hajaona hivyo vitu vimetokea katika maisha yangu. Kwa hiyo nikamwambia vitatokea, lakini muda bado hujafika.
Mm. Okay.
Lakini Mungu ameona vyema kukutaarifu.
Yeah.
Sasa wakati tumeenda chumbani kwake, na tumeagana vizuri, ili wakati natoka niondoke pale mlangoni nikamwona Bwana Yesu.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Yeah.
Nikamwona Bwana Yesu.
Mm.
Yaani nikamwona kabisa Bwana Yesu bila
Amekujaje yani? Yaani umeangalia tu macho ukaona huyu hapo au ilianza kama ile movie unaanza rangi nyeusi ile, alafu ndio unakuja nyeupe ile karangi fulani hivi anajifunua taratibu ile una slow motion au ni ile ghafla tu mimi hapa.
yani vitu vya
Yeah.
Yani sijui nielezeje vitu vya kiroho mpaka uvi experience, lakini nilimuona Bwana na nilivyomuona nikamuona anamtazama huyu kijana.
Mm. Mhm. Okay.
Alafu bila kutumia maneno, inaitwa telepathic communication.
Okay.
Yaani Bwana anaongea na wewe bila maneno, yani bila kusikia maneno, lakini unakuwa unajua.
Hakuna mdomo kucheza cheza yani, lakini
Lakini akawa ananieleza kuwa hajuagi, lakini Bwana amekuwa akimlinda wakati wote mpaka ule wakati ambapo utaufika Mungu atamuinua amtumie.
mm.
Lakini kwa sababu mpaka hapo, yani ana neema ya Mungu ambayo inatembea na yeye, hajui kuwa Mungu anamuweka hai, lakini yeye hajui.
Okay. Okay.
Unaona, mpaka nikashangaa, nikashindwa kumwambia pale, yani nikatembea na kitafakari hicho nilicho ki-experience, nikasema I say kuna vitu vizito.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaona nimtumie message, alishangaa.
Mm.
Nikamtumia message nikamwambia Bwana Yesu anatembea na wewe afu wewe hujui na humuoni.
Okay.
Na nilimuona kabisa anamlinda, yani kuna neema imemfunika ambayo inasubiri wakati mwafaka, kwa sababu Mungu anasubiriaga mpaka wakati ule ambapo utakaofika atakutumia.
Okay. Majira.
Kuna kila mtu ana majira yake tofauti. Sio wote ambao utakavyoanza tu kwenda kanisani utaanza kumuona Bwana. Wengine watapitia maisha ya dhambi hivyo, lakini ndio hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hapo. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho nakumbuka ikafika mwaka 2020, hicho ndio kipindi ambacho nilirudi nyuma sana.
Okay. Mm.
Yaani naamini pia Mungu alikiruhusu ili anifundishe kitu.
Ulirudi nyuma kiroho.
Nilirudi nyuma kiroho, niliacha kuomba.
Nini kilikurudisha nyuma?
I say ndo hivi tena, ujue mambo ya kidunia yanavyo.
Yapi? Mambo ya kidunia yapi?
Kama entertainment, burudani, unaona.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nashindwa kuacha sana kuangalia movie, miziki ya kidunia, unaona.
Okay. Mm.
Fashion, yani ujue ukianza kufanya vitu ambavyo Mungu havimpendezi, yani automatic vitakurudisha nyuma.
Mm. Okay.
Yani ukitaka kumpenda Mungu inabidi ujitenge. Kwa hata huwezi kusema unampenda Mungu lakini unatamani kuishi au kuwa kama watu wa duniani, unaona? Watu wa duniani unataka kujihusisha nao.
Yeah.
Kwa hiyo ile utakavyoanza kukaa pamoja nao, kutembea pamoja nao, kuishi pamoja nao, wewe mwenyewe utajikuta kuna kitu kinaanza kuondoka.